Ya mwaka huu ya sherehe za Muungano. Muungano wetu unatimiza miaka 54. Miaka 54 si kazi ndogo, imekuwa ni kazi kubwa ambayo tangu waasisi wa taifa letu la Tanzania Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na Mzee Amani Abeid Karume wamefanya kazi kubwa sana. Kitu ambacho walikianzisha katika leo hii tunaita Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni kitu cha kipekee kabisa. Ni kitu ambacho mfano wake hauko duniani. Na watu wanaweza kujiuliza kwa nini? Ni kwa sababu kuna aina mbili za miungano duniani. Aina mojawapo ni muungano wa hiari na muungano wa nguvu. Muungano wa hiari duniani ambayo imebakia naweza kusema ni miungano miwili tu, na moja si muungano kamili kwa maana ya wa nchi zilizokuwa huru. Kwa hiyo muungano halisi wa hiari ni muungano wa zilizokuwa nchi mbili kwa maana ya Jamhuri ya Tanganyika na Jamhuri ya Zanzibar kuungana kuja pamoja na kuunda Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo miungano ya hiari duniani ambayo ina asili ya kwetu ni miwili tu. Mingine si miungano, ni mashirikiano, mengine ni mahusiano, na haina hadhi ya kuwa nchi taifa moja, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na muungano wetu ni wa kipekee kama nilivyosema, ni wa kipekee kwa sababu kwanza ni asili yake. Asili yake ni kwamba watu wa Tanganyika na watu wa Zanzibar hata kwa maumbile ya nchi ni watu tunaofanana na kushabihiana sana. Watu wa Unguja ni sawa sawa kabisa na watu wengi wa pwani ya Tanganyika, Mafia, Kilwa, unakuja Dar es Salaam yote hii, watu wa Pemba, halikadhalika Tanga, maeneo ya Bagamoyo ni maeneo yanayoshabihiana. Lakini hawa watu wameishi miaka mingi pamoja, wamefanya biashara pamoja, wamezaliana. Kwa maana hiyo watu wamekuja upande wa bara, wametengeneza familia, watu wametoka bara wamekwenda Zanzibar, wametengeneza familia. Ni kitu ambacho kuungana kwake kulikwepo. Muungano huu wa hiari ulikuja tu kuhalalisha muungano ambao tayari jamii ya watu katika eneo hili lililokuwa la Tanganyika na Zanzibar walikuwa tayari wameuanzisha. Miungano mingine inayobakia ni miungano ile ambayo nilivyosema ni mahusiano, si muungano. Lakini miungano mingine ni ile ya nguvu. Kwa hiyo utasema kuna muungano wa hiari na kuna muungano wa nguvu. Afrika muungano wa nguvu iko mingi. Ujerumani kule muungano wa nguvu, Marekani kule muungano wa nguvu, Uingereza kule muungano wa nguvu, na maeneo mengine mengi mengi ambayo naweza nikaeleza. Lakini muungano wetu umedumu kwa sababu ya asili yake. Lakini pongezi kubwa zaidi ziende kwa waasisi wetu, Mzee Karume na Mzee Nyerere, ambao hawakujitizama wao. Wakati wanaungana kulikuwa kuna vyama viwili kwa maana ya TANU, Tanganyika African National Union, na ASP kwa maana ya Afro Shirazi Party. Sasa vyama hivi viwili vilikuwa vina mamlaka kamili. TANU ilikuwa na mamlaka kamili upande wa Tanganyika, ASP ilikuwa na mamlaka kamili upande wa Zanzibar, ina uongozi wake, kuna watu wana dhamana kule, tena si watu wadogo, wanatoa mamlaka, wanaongoza watu. Lakini hawakutazama yote hayo, walitazama ya kwamba uko utume mkubwa zaidi, kwamba Afrika wakati wote nguvu yake imejengwa katika umoja wake kama bara zima La Afrika. Na Mwalimu Nyerere kama ilivyokuwa sehemu ya waasisi wa ukombozi wa bara la Afrika aliamini ya kwamba ili Afrika iondokane na makucha ya ubeberu na ukoloni, ilikuwa ni lazima Afrika iwe moja. Kwa Mwalimu Nyerere na Mzee Karume wao waliamini Afrika kuwa moja lazima iwe mchakato, mchakato ambao utahusisha kwanza nchi na nchi kujenga mashirikiano na baadaye mahusiano ya kudumu yatakayounda na kuzaliwa muungano wa nchi moja na nyingine. Halafu tutakwenda muungano wa maeneo, wanasema muungano wa blocks, kwa maana ya Afrika Mashariki inakuwa eneo moja la utawala, kuja kusini mwa Afrika eneo moja la utawala, kuja kaskazini magharibi eneo moja la kiutawala, kaskazini eneo moja la kiutawala, Afrika ya Kati eneo moja lingine. Halafu tukiwa tumeelewana vizuri katika maeneo haya ya kiutawala ndani ya bara la Afrika, tutakwenda kwenye hatua ya kuwa tumejitambua vizuri zaidi na hivyo kutengeneza ule ambao umesemwa kwa muda mrefu, umoja wa Afrika. Katika katiba yetu ya masharti ya kuwa mwanachama wa Chama cha Mapinduzi, ahadi ya kwanza ya mwana CCM inasema binadamu wote ni ndugu zangu na Afrika ni moja. Jambo la msingi kabisa, na Afrika ni moja. Lakini pia ukienda kwenye ile ahadi ya 9 inasema nitakuwa mwanachama mwaminifu wa CCM na raia mwema wa Tanzania na Afrika. Kwa hiyo raia wa Tanzania na mwana CCM wanasema moja kwa moja uaminifu wake ni kwa Tanzania kama nchi ambayo asili yake ni Tanganyika na Zanzibar, lakini pia uaminifu wake ni kwa bara letu moja la Afrika. Kwa Mwalimu Nyerere aliamini hivyo. Kwa Mzee Nyerere na Mzee Karume wakakaa pamoja, mawazo yao yakawa sawia, wakaelewana na wakaamua kufanya jambo la kihistoria la kimapinduzi, kifikra lakini kivitendo, kuunganisha zilizokuwa nchi mbili huru ya Zanzibar na Tanganyika kuunda Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kitendo hiki leo kwetu tunaposherehekea miaka 54 ya muungano huu, na ni vizuri nikaisema hivi, sisi mjadala si kuhusu muungano uwepo au usiwepo. Kwetu sisi huo sio mjadala. Kwetu sisi muungano tumerithi. Mali ya urithi umepewa tu uishike. Unatakiwa na wewe uishike kwa uangalifu, uikabidhi kwa vizazi vinavyokuja, kama ambavyo na sisi tumeirithi nchi ya Tanzania kutoka kwa waasisi. Kwa hiyo sisi tumepewa dhamana tu sasa, dhamana tu ya kuishika vizuri ili na sisi tuipeleke kwa vizazi vinavyokuja. Sisi hatuna uhalali wa kubadilisha kwa kushusha viwango vya ubora wa muungano wetu, isipokuwa kuuimarisha, kuuenzi, kuulinda kwa nguvu zetu zote muungano huu adimu kabisa. Katika bara la Afrika ni nchi mbili tu ambazo zilijaribu na zimeweza kuendelea kubaki kwenye muungano. Nchi ya kwanza ni Tanzania ambayo leo tunasherehekea miaka 54. Na nimesema duniani ni tofauti, duniani ni sisi peke yetu ambao ni nchi mbili zilizokuwa huru zimekuja pamoja zikaunda muungano. Miungano mingine yote ya hiari ilikuwa ama hawajaungana kabla ama waliungana wakavunjika. Kwa mfano, walipata kuungana nchi mbili huru ya Senegal na Gambia, wakaunda nchi inaitwa Senegambia. Ulivunjika muungano ule. Ulikuwepo muungano wa nchi ya Misri Na Syria ukiitwa United Arab Republic, yani muungano wa nchi ya Kiarabu, muungano wa Jamhuri ya Muungano wa nchi zile za Kiarabu, United Arab Republic. Ulivunjika muungano ule, na imepata kuwepo miungano mingine hata ambayo iko nje ya Afrika, bado utagundua si muungano wa kutengeneza nchi moja na hiari. Sasa nchi ya pili ya Afrika ni Cameroon, na Cameroon tunafanana sana. Tofauti ya Tanzania na Cameroon ni kwamba kule Cameroon wote wako kwenye pande moja la ardhi, na utofauti wa ni Cameroon iliyotawaliwa na Waingereza na Cameroon iliyotawaliwa na Wafaransa, na hizi ziliungana kabla ya kupata uhuru. Kwa hiyo hazikuwa huru walipokuwa wanaungana, na bado wana changamoto wanazo, wanakabiliana nazo, lakini sisi tunaendelea kuwa maalum na wa kipekee kwa sababu tulipiga hatua moja ya kuwa huru kila mmoja wetu, kisha tukauachia uhuru ule kwa pamoja katika nchi mpya inaitwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo ni nchi mbili tu katika Afrika, lakini hizo mbili bado kwa viwango sisi Tanzania tunakuwa mstari wa mbele, na muungano huu ni wa kipekee duniani, tuuenzi ili watoto na watoto wa watoto wetu waje kujifunza kuhusu tendo hili kubwa la kimapinduzi na la kihistoria. Changamoto yangu kubwa ninayoitoa, niitoe kama changamoto, niitoe kama rai kwa serikali, kwa wadau mbalimbali, kwa wadau katika mfumo wa elimu, tuendelee kuwaelimisha watoto wetu waelewe nchi hii hatukuitoa, haikushuka kutoka angani, imejengwa, imeimarishwa. Wako watu wamepoteza maisha yao kuipigania nchi yetu. Wako watu wamepoteza mali zao kuhakikisha nchi yetu ya Tanzania inasimama. Tuendelee kuenzi watu hawa kwa kutenda matendo mema ya kuimarisha nchi yetu. Wito wangu kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, tuimarishe mahusiano yatakayowezesha watoto wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kutoka pande zote mbili kufahamiana. Tunapenda kuona skuli za kule Zanzibar zije kwenye mbuga za wanyama Mikumi, Mlima Kilimanjaro, vyuo vikuu kule Zanzibar waende kufanya, wanasema kufanya mazoezi ya kazi bara huko. Lakini pia skuli, shule za hapa bara za msingi na sekondari wapewe fursa ya kwenda kutembea kule Zanzibar, watembee maeneo mbalimbali, waende Jozani, waende kusini Unguja, waende Nungwi, waende kaskazini Pemba, waende kusini Pemba, wakajifunze kwa vitendo kuhusu zao la karafuu. Lakini zinapokuja programu za mafunzo, tuchukue makundi ya vijana, vijana wa Kizanzibari, wa Tanzania hawa, tuwalete, tuwapeleke mpaka Kakonko, wakakae wakajifunze, tukatengeneze mashamba darasa, wajifunze kilimo cha kisasa. Chukue vijana wengine kutoka Mpanda, tuwapeleke kaskazini Pemba, wakajifunze tamaduni, kilimo cha karafuu, kilimo cha minazi, Na zoezi hili liwe endelevu, kwa sababu hakuna namna nyingine ya kuimarisha muungano wetu isipokuwa kupanda mbegu ya upendo, utangamano na kufahamiana miongoni mwa wananchi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kutoka pande zote mbili za muungano. Muungano wa Tanganyika na Zanzibar kuunda Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ulikuwa chanzo cha kuunganisha karibia kila kitu. Na ukisoma maandiko mengi na nyaraka za historia utagundua hata waasisi walikuwa na kusudio hilo. Na hapa ndio changamoto ya sisi viongozi, kuto kuchakachua mawazo ya msingi ya viongozi wetu waasisi. Ndiyo maana baada ya muungano wa nchi tulikwenda tukaunganisha vyama. Nilitamka mwanzoni vyama vilivyokuwa vina mamlaka kamili upande wa bara na Zanzibar, tukaviunganisha vyama, tukatengeneza kutoka TANU na ASP vikakubali kujifuta. Kitendo cha kimapinduzi cha kujikana ili tuanzishe kitu kipya cha pamoja, kikazaliwa Chama cha Mapinduzi, chama ambacho kinapaswa na kilipaswa toka asili yake kuendeleza fikra ya kimapinduzi ya umoja wa watu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndio chama pekee ambacho muungano huu tunauenzi kwa vitendo. Chama kimoja, CCM ni CCM moja, bara na Zanzibar, ina mwenyekiti mmoja, ina katibu mkuu mmoja. Ikizungumza kwa maana ya uongozi mzima, ina mwenyekiti mmoja anaitwa ndugu John Pombe Joseph Magufuli. Ina makamu wa mwenyekiti wawili. Tunaye ndugu Dr. Ali Mohamed Shein ambaye pia ni rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, na ndugu Jafet Philip Mangula ambaye ni makamu wa mwenyekiti bara. Lakini pia tunaye katibu mkuu mmoja, Komredi Abdurrahmani Kinana, ana wasaidizi wake wawili, manaibu katibu wakuu wa Zanzibar na wa bara. Tunaye Comrade Mabodi na Comrade Mpogolo. Kisha tunayo sekretariat ya Halmashauri Kuu ya Taifa ambayo ndio chombo cha utendaji wa siku hadi siku. Huko nako muungano na asili yake uko ipasavyo. Na ningeenda mbele zaidi, hata katika uongozi huu wa awamu ya tano utagundua ya kwamba tunafanya mageuzi makubwa ya Chama cha Mapinduzi na serikali yake, na katika chama tunahakikisha ya kwamba utendaji wa chama unakuwa na ufanisi, unakuwa na ubora, unakuwa na viwango vya juu vya weledi na matokeo makubwa kwa kutumia rasilimali tulizokuwa nazo vizuri na kwa nidhamu kubwa. Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi ameanzisha na imeshaanza tume ya mwenyekiti ambayo ina kazi ya kuhakiki, kufuatilia, kuzitambua na kuthaminisha mali za Chama cha Mapinduzi. Zoezi hili la nchi nzima lengo lake ni kurejesha heshima ya chama chetu. Mali za chama zitumike kwa faida ya chama na wanachama wa Chama cha Mapinduzi, kwa sababu ndio asili ya muungano tangu mwanzo, kwamba mali hizi zikatumike kufanya kazi nzuri ya CCM bara na Zanzibar, ili kuweza kuwahudumia vizuri na kushughulika na shida za watu wa Tanzania ambao wametupa dhamana wakati wote Chama cha Mapinduzi. Tukifanya hivyo, tutashughulika na shida za watu. Chama chetu kitakuwa ni chama cha wanachama. Chama chetu kitakuwa chama ambacho Chama kwanza, mtu baadaye ni asili ya chama chetu. Watu, kuheshimu watu na haki.